Katika timu za Tanzania ambazo zinacheza ile michezo ya kimataifa, timu ya kwanza kuvurumishwa nje kwenye mashindano hayo ni klabu ya Azam FC Wanalambalamba, ambao mchezo wao wa kwanza ambao ulipigwa hapa jijini Dar es Salaam waliibuka na ushindi wa bao 1-0, na mchezo wa pili ambao ulipigwa pale nchini Rwanda, Azam FC aliweza kukubali kichapo cha mabao 2-0 na aggregate ikawa inasoma 2-1. After hapo Azam FC akawa amefurushwa nje ya mashindano hayo, na tunaweza kusema kwamba Azam ni kama vile haina DNA ya mashindano haya ya kimataifa, kwa sababu toka imeanza kucheza katika mashindano haya, iwe kombe la shirikisho ama michuano ya klabu bingwa barani Afrika, bado Azam FC mara nyingi haifiki, haijawahi kuvuka hatua ya makundi hata mara moja, kiasi kwamba unaweza ukailinganisha na Namungo ukaiona Namungo iko juu. Namungo ilishawahi kufuzu katika hatua hizi za awali ama preliminary stages na kuweza kufanikiwa kushinda michezo yake ya mwanzo na ikaitinga hatua ya makundi, lakini baadaye ikatolewa. Lakini kwa Azam imekuwa tofauti. Sasa mchambuzi wa masuala ya soka nchini Edo Kumwembe amesema kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea pale Azam FC. Sasa kwa upande wake ametoa maoni yafuatayo. Amesema kwa sasa John Bocco anafahamu, Sure Boy anafahamu, Shomari Kapombe anafahamu, Erasto Nyoni anafahamu, Gadiel Michael, Aishi Manula pamoja na Prince Dube wote wanafahamu tatizo ambalo lipo ndani ya klabu ya Azam FC na kwa nini haiendi mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Akaendelea kwamba tatizo la Azam ni nini? Watu wamekuwa wakiulizana, sina jibu, lakini naweza kukisia kwamba kuna kitu kisichoelezeka, kuna kitu hakipo sawa Azam FC. Labda kuna kitu kinakosekana ama kuna hisia fulani inakosekana pale Chamazi. Lakini amesema Azam hawatembei na madeni ya hisia za watu, labda ndio maana kuna kitu ambacho hakipo sawa. Wana uwanja wa kisasa, kambi za kisasa, usafiri wa kisasa, pesa pamoja na kila kitu ambacho timu inatakiwa kuwa nayo, lakini inakuwaje wanatolewa kirahisi na APR? Basi mimi kwa upande wangu sina cha kusema. Amemaliza Edo Kumwembe ama legendari. Lakini mimi kwa upande wangu nikiangalia naweza kusema kuna kitu ambacho hakipo sawa kwenye uongozi wa Azam FC. Lazima waangalie kwenye mambo ya uongozi, kitu gani hasa ambacho kinapelekea timu hii kushindwa kupiga hatua kila mwaka. Inafanya vizuri kwenye ligi, at least nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu miaka yote kuanzia mwaka 2012 inapata nafasi hizi za juu, lakini katika michezo ya kimataifa Azamu lazima katika michezo ya awali atolewe. Kama unakumbuka msimu uliopita alitolewa na timu kutoka nchini Libya, Al Akhdar. Sasa sidhani kama kuna kitu cha kuongezea cha ziada pale Azam FC. Kikubwa ni CEO Abdulamin Popat kupewa masharti kwamba bwana, msimu huu tunakupa kila kitu ambacho unakihitaji, kocha naye atapewa kila ambacho anakihitaji, ila tunahitaji tageti yetu sisi ni ufike sehemu fulani. Mfano kama makocha ambao wanakuja kuzitumikia klabu za Simba na Yanga wanaambiwa kabisa, bwana, safari hii timu inatakiwa ifike katika hatua ya nusu fainali, isipofika basi tumemalizana na kila kitu kimekwenda. Lakini timu labda inatakiwa ifike hatua ya makundi. Timu isipofika hatua ya makundi, maana kwa kocha pamoja na timu wanakaa chini, wanaangalia kama tatizo lilikuwa kwa kocha au wapi. Kwa hiyo kwa upande wa Azam FC, nadhani wewe ambaye unanisikiliza hivi sasa unaweza kuniambia kipi ambacho unakihisi kwa upande wa wanalambalamba Azam FC kifanyike ili klabu hii iweze kuvuka hatua hizi ambazo kwake huwa ni ngumu mno.